Hatukatai polisi ni wabaya sometimes, ndio? Lakini kabisa unaambia polisi anaishi kwa debe. Kabisa mtu mzima ako na ID. Tena alienda akafanya mazoezi. Ni yeye mnaambia anaishi kwa debe. That means tukienda kupiga kura, hiyo nyumba ya polisi around ndio tutakuwa tunaweka kura. Hapo ndio kwa debe. So wanasiasa all this time kumbe wamekuwa wakisema wapatane kwa debe, kumbe wanamaanisha nyumba ya wanapolisi. Wachaneni na wanapolisi, pia ni watoto wa mama walizaliwa.
Welcome to the National Police Emergency Helpline. Press 1 to talk to an officer. If the call is not an emergency, please hang up.
Hello, 911 emergency number.
Hello?
Yes, hello. Thank you for calling 911 emergency number.
Hapo ni 911.
Yeah, tukusaidie vipi?
Bwana, sasa mimi nimepiga simu, I think I'm dead.
Allah, Allah, Allah.
Yeah.
My name is Njuguna Joseph, Mkenya wa kawaida, mtoto wa Waigajo Kang'ethe Ed.
Yes, Njuguna.
I think I'm dead.
You think you are dead?
Yes.
I think you think you are dead. Okay, just relax.
I'm relaxed.
And why do you think you are dead? And if you are dead, why are you calling?
Nimefanya kuomba simu ndo niwapigie 911 bwana, mjue emergency ni gani. Sasa roho yako bwana, kawaida imekuwa ikidunda one time, one time. Ukiisikia vizuri kabisa unasikia inadunda one time, one time, one time. Lakini saa hii nashangaa inadunda two time, two time, two time. And that is why I think I'm dead.
Unajua Kenya, mtu anakuibia simu mbele ya polisi. Sasa hebu jiulize, kama unaibiwa simu mbele ya polisi, nani atakusaidia? Na hata huyo polisi pia akilalisha, akikaa vibaya, simu yake inaenda.
Ni vile hujafika Kenya.
Hey.
Vichwa vya watu.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Now, kama kuna watu wenye wanasuffer sahii ni polisi. Yaani wa Kenya siku hizi you don't have fear. You guys don't have fear over anything. Yaani nikiona tu hizi mavideo zenye zina trend sahii, oh, like you can't even arrest a sahii huwezi tu polisi tu hawezi kuja tu arrest mtu. Na ako na iPhone 16. Ah, buda, hiyo ni video direct. Like yani vitu sahii zina trend noma mbaya. People are showing the way they don't even fear the police. Unajua when we were growing up, we were always fearing the police design nyingine, like you can't even talk to a police. Mimi when I was a kid, I used to see a police nakimbia mpaka kwa nyumba, yani ile tu uoga. But nowadays the fear is gone totally. Hey! Wakenya, yani mpaka mwizi anaiba mbele ya polisi. Mtu anapiga 911 anaanza kuambia polisi, anaanza kumake content now. Like you guys don't fear anything. Wewe, hii generation ni mbaya. Hii generation ni noma. Mwingine juzi tu hapa ameambia polisi eti anaishi kwa mkebe. Just imagine. Mtu mwenye ako na bunduki, you don't fear anything. So I want us to listen to watch some of the videos here, people recording the police ama wakiconfrontiana na polisi without any fear, without any hata ogopi. And then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to share this video. So watch the videos right now.
Gari huyu mjinga huyu anafuata gari, simama hapa. Ati anafuata gari, ako na interest. Uko na interest gani? Ha? Ati traffic police officer, uko na interest gani? Ati gari imefuata, umetoka post yako unazunguka hapo unataka hongo. Mjinga wewe, unafuata unataka nani akupea hongo? Ha? Huyu askari huyu, angalia hapa kamera, huyu anataka hongo, ametoka kwa post yake Ngong Road. Sasa mimi driver wangu ati akupea hongo? Gari yangu nikupea hongo wewe? Mjinga wewe. Kwenda huko. Oh. Ukitaka pesa unaomba vizuri, unasema madola nipe kitu.
Are you okay upstairs?
Hey, I don't stay upstairs, ninaishi ground floor.
Okay, uko sawa kiakili, kiakili.
Oh, akili iko sawa, maybe sasa hivi venye I think I'm dead ndo haiko sawa, lakini while I was alive ilikuwa sawa.
Uko sawa. Kuna dawa za kulevya unatumia?
Dawa za kulevya? Mi hata kulevya mwenyewe simjui, sasa dawa zake nitatoa wapi bwana? Inadundanga one time, one time, one time.
So, Even Hivyo venye umesema. Juro yako udunda hivyo venye umesema na sahii inadunda unavyo. Umesema inadunda aje sahii?
Sahii inadunda two term. Two term. Two term. That's why I think I'm dead. Haiwezi kuwa inafaa kudunda. Haifai kudunda hivyo. Inafaa kudunda one term. One term.
So Njuguna, achana na bangi.
Niachane na bangi.
Na kama ni lazima utumie mihadarati, tafuta ingine, wachana na bangi. Sawa Njuguna?
Ni sawa basi.
Nataka mshike. Nataka mshike. Nataka mshike. Nataka mshike. Nataka mshike. Nataka mshike. Kaeni huku wanishike. We are trying to fight for your rights. And you guys can see that. We are trying to fight for your rights.
On what basis are you stopping me? Bro. I'm asking you on what basis? I'm asking you, you're a police officer. What's your name? What's your fucking name?
Don't ask me.
What
What is your name? Identify yourself.
You're being and then you're telling In this Kilimani we are being terrorized.
Hapana. I'm relaxed, lakini kuumiza mtu.
Wait, don't tell me what to do. Umeniinja, bro. You're being at me. First of all, don't tell me who you are.
I'm asking you to give me your service number, your name, and you have refused. You are refusing me to give me your service number. No. What is your name? What is your name? No, I'm not going to the station. You should be here. Are you a police officer?
Yes.
Yes, then give me your service number.
What do you want to do with it?
You are a police officer. You're a police officer, right? No. You're a police officer, right?
Yeah.
What's your service number or your name tag?
My service number?
Yes.
It's here.
It's hidden. Let me see it. I can talk with you if you show me your service number or your name tag.
For what purpose?
You're a police officer. Identify yourself. So, if you're not giving me those things, then allow me to go. Because you are not a police officer to me. You are not a police officer to me. But you see, what the law says, my car is here. I can give you everything. What the law says, when you are stopped by a police officer in uniform, you do what? You stop. What did I do? I stopped. I'm asking you to identify yourself. You are not.
Why am I giving you
What does the National Police Act says? You should have a name.
Askari anaweza kuja mahali huko apate uko tu jaba, eh? Na aseme ulikuwa unavuta bangi na hutajitoa. Unajua hivyo kweli wewe?
Kama unasema nini? Wewe unanisaidia nini? Unaniambia navuta bangi, mimi nimekaa hapa usinipige tero. Nataka ukinipiga tero ionekane. Unaniambia navuta bangi, nimepata bangi wapi? Wewe inanisaidia na nini? Unakuja hapa unanishika, unanisalimia, unaanza kuniambia navuta bangi. Nenda, mimi sijui, ni pore, mimi kama nayo. Kama niko nayo ni pore. Piga simu.
Utaendelea kuni.
Juu wewe mmekuwa oya. Oya Dantes. Oya. Oya. Huyu ati anasema niko na bangi na sina.
Tulia.
Ah, hapana, ati anataka ati kunibeba. Na si ananiperemba. Huyu jamaa ni baby.
Nitaita nani?
Sasa sijui.
Hello. Tuele uweke.
Naeka iko sawa. Mimi nakula miraa yangu hapa unaniambia navuta bangi. Umempata na bangi.
Utatulia.
Situlii, wewe ndio unaniambia.
Kwa hii shirt kidogo.
Unaniambia navuta bangi, navuta bangi gani? Unaniambia mimi navuta bangi. Oya, mimi sijui. Si unaona unaniambia navuta nanuka bangi. Bangi nanukanga aje? Unaniambia nanuka bangi. Ai, mimi mambo tumechoka. Mimi unanitishia nini?
Umechoka ukiwa na
Mimi sijui wewe umenipata hapa. Mimi nachukua record. He has met me here. Mimi nimetulia, ananiambia navuta bangi. Itanisaidia na evidence.
Ya nini?
Mimi sijui. Si hizo vitu unaniambia navuta bangi.
So growing up, we used to hear these stories of how the police could come, wanajifanya wanakusearch alafu wanakuachia, wanakuwekea bangi. We used to hear those stories sana. And of course, people used to be walikuwa wanaarestiwa sana with the police na wanaenda unawekewa kesi ya bangi, na unajua venye it's very expensive. So before that you have to unatoa bribe. Bribe used to be too much. Na mimi najua this is the generation that will kill mambo na bribe na mambo na corruption. Juu saa hii, ati upatiwe pesa na ati upatie polisi pesa, uongo, ni ngumu.
Ni ngumu unless sijui tu, unless tupate mtu na makosa tu real, lakini hizi makosa za upuzi upuzi, ati oh sijui ati oh polisi amekushika amekuwekelea bangi, oh polisi amekushika tao nini nini. No, people will record. Siku hizi watu wako na smartphones bana. Unajua kitambo recording was only for the cameras, but siku hizi simu ziko na good camera bwana. Like hata watu wako na this generation, ni noma, ni noma. Alafu people know their rights. Hii si kama ile generation ya kitambo. People knew, hata even some of them knew their right and they were afraid. But siku hizi, ai msee, courage ni iko 90. Tell me your opinion down there on the comment section kama kawaida. Don't forget to subscribe. Don't forget to like, and also don't forget to share the video. And if you wish to support the channel, that is the till number over there. See you in the next video. Goodbye.